Kuungana nasi kupitia Central Clouds TV, tulikuwa na Asia Matona kupitia Rada na tumeweza kusheheni vya kutosha hapa, lakini tumetosheka vilivyo kwenye chakula cha kihabari. Farahani Kihamu, poa za kwako?
Mambo vipi? Kwa fresh?
Niko fresh.
Karibu sana.
Karibu wewe.
Shukran sana, tumekaribia na hii ni Central Clouds TV. Pole kwa kuchelewa, foleni kidogo. Nafikiri moja kati ya sehemu ambayo inabidi itazamwe upya kwenye swala la flyover nadhani ni pale Mwenge. Pale Mwenge tupatazame kwa sababu pale Ziza, pale Mwenge unakwama sana.
Wewe una uhakika nimetokea Mwenge?
Umetokea maana umekwama Mwenge pale.
Wewe una uhakika mimi nimetokea Mwenge?
Na pia nataka niende nje ya box niangalie kama je ni swala la foleni Mwenge, kwa sababu unaona, sababu mimi natokea njia hiyo hiyo moja na wewe. Mimi na wewe tunatoka njia moja. Lakini kwa nini mimi nimepita, wewe upiti pale Mwenge? Nataka nipaangalie.
Kwa sababu
Kama mna mambo ya vyakula vyakula pale na wasiwasi, moja kati ya shida yako kubwa ni kula. Mzee anapenda kula sana. Na wasiwasi sana pale.
Alhamdulillah kwa ajili yako.
Na wasiwasi sana unapitia vyakula.
Sawa, Farahani Kihamu na mitazamo yake, lakini sijatokea nje ya Mwenge, nilikuwa mbali kidogo na jiji la Dar es Salaam.
And by the way, happy birthday kwa kijana wetu. Happy birthday to him. Mungu amuongoze na amjalie maisha marefu kabisa.
Amina, inshallah.
Miaka mingapi? 10 na ngapi?
Mpigie simu atakwambia.
Sawa.
Sawa, ni wasaa wa tochi baada ya mazungumzo.
Ni kijana wangu, ni kijana wangu.
Ndio, kijana wa Morogoro nzima.
Kijana wangu.
Asante. Kwenye tochi leo, bwana, hebu niache basi nifanye kazi yangu.
Sio asiweke nzima, kijana wangu. Sawa.
Mbona unataka kunifanyia matatizo hivyo?
Tuna kazi.
Haya. Taomba radhi hapo pembeni, nimeshakwambia. Kwenye tochi leo tunaanza kuiratibu safari ya kuizunguka dunia, na safari hii makachero tutaifanya kwa kutumia ndinga la taifa. Yes, ni ndinga la taifa, gari ambayo imetengenezwa na Mtanzania mwenzetu Masoud Kipanya kupitia kampuni ya KP Motors. Ni muda sasa umepita tangu Masoud Kipanya kupitia KP Motors walipotambulisha ndinga la taifa. Watanzania wanatamani kufahamu limefikia wapi kabla ya kuanza safari ya kuizunguka dunia na kuingia kwenye soko rasmi. Majibu ya maswali yako ambayo uko nayo leo tutayapata kwa sababu Masoud Kipanya KP yuko hapa. Karibu. Jamani, makofi ya Masudi yawe mengi sana leo. Bwana Masudi, karibu sana.
Asante sana. Yes. Nashukuru kwa kunikaribisha.
Naona miayo kazidisha mambo.
Kaongeza makofi.
Kazidisha mambo. Ni furaha sana kuona vitu ambavyo wengi walikuwa wanahisi haviwezekani nyumbani vinawezekana na vinafanyika na Watanzania, lakini Mtanzania ambaye pia sisi tunamfahamu kwa upande mwingine, lakini sasa hivi tunajivunia kwamba anaenda kushtua kimasomaso. Karibu sana KP.
Hivi naenda kutoa kimasomaso.
Kinoma noma. Ile gari ile. Katengeneza bro wetu KP.
Leo wakati tunaitoa gari Sabasaba kwenye maonyesho, wakati watu wangu walikuwa wanaileta sasa ofisini, ilikuwa kila ikipita wanasema hivi, bwana gari yetu hiyo. Kwa hiyo inatia raha kusema kweli. Yeah. Safari ipo inaendelea.
Okay.
Na sio safari nyepesi. Unajua tu mwaka 2022 tulipoitambulisha gari ile ya kwanza nyekundu.
Yeah.
Lakini of course ilikuwa ni miezi 21 tangu tumeanza rasmi. Maana tulianza 2020 mwezi wa 7 tarehe 18.
Kabisa.
Alafu kwa hiyo tukaenda mpaka 2022 ikawa imekamilika, tukaitoa kwa watu, watu wakaiona. Tulipoitoa kwa watu, watu wakaiona, wakatoa mawazo yao, tukayachukua mawazo yao, tukarudi kutengeneza ya pili, kurekebisha ile ya kwanza.
Kwanza.
Na yenyewe pia watu wengi hawakuiona sana. Tukaitoa kwa watu, wakatoa mawazo, tukarudi tena ubaoni kutengeneza ya tatu, kurekebisha ya pili na ya kwanza, au ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo na tumemaliza. Bahati nzuri kuna maonyesho yamemalizika jana ya Time Expo ambayo yalifunguliwa na naibu waziri mkuu tarehe 26, yakafungwa na waziri wa viwanda jana tarehe 2.
Hiyo tukapata nafasi ya kuionyesha ile gari pale, na of course nilikuwa nimeshaanza kupost baadhi ya video, watu wakawa wameona.
Kabisa.
Kwa hiyo miaka miwili baada ya 2022 tumefanikiwa kuitoa sasa gari ya tatu ambayo model ni ile ile, lakini tumeiboresha sana na tunaamini hiyo ndiyo ambayo sasa itakwenda sasa sokoni.
Wow.
Mungu akipenda.
Inshallah tunaomba ikawe heri na Mwenyezi Mungu pengine atujalie wengine kwenye kuongeza ongeza pale kwenye idadi ya magari yako. Ifikirie pia KP Motors.
Of course. Na pia kwa swali hilo hilo. Kuna wakati mimi wanapenda kupitia comments zile. Ukipostiwa gari yako pale napitia pitia comments zangu, gari ya kwanza ile nyekundu, baadaye ikawa kimya, juzi na jana ikaanza tena kutrend zile gari zako. Wengi wameonekana wakikosoa sana.
Ndio.
Ah bana, gari hiyo. Yaani kila mtu ana maoni yake. Lakini watu wengine wamekuwa wakikosoa. Kuna wakati hatutazame wale wanaosifia, tunaamini hawa hatuna shida nao.
Ndio.
Tuna shida na wale ambao wanakosoa. Kuna wakati wanakatisha tamaa wale hivi.
Inategemea wewe sasa ni mtu wa namna gani, kwa sababu watu wana shock.
Inakuchukua wakati mwingine.
Unajua eh? Watu wana shock. Na ni shock ya hatujazoea. Moja, hatujazoea sisi kufanya vitu hivyo. Tumeshazoea kuona ngozi nyeupe, na bahati mbaya sana tunapoona watu wengine wakifanya, huwa sisi tunaiona bidhaa ya mwisho kabisa ambayo imependeza. Watu wote ambao wanayaona magari leo hawakuwepo wakati yanaanza kutengenezwa. Ford 1901, nani alikuwepo? Hawa watu ambao leo wapo 2024, unazungumzia miaka 120 na kitu, si ndio? Mtu mwenye umri, niliona Jimmy Carter ana miaka 160 na ngapi, hata hajielewi. Kwa hiyo mtu ambaye yuko hai, kama yuko hai, mtu ambaye alikuwa hai 1901 haelewi kinachoendelea. Kwa sasa watu wengi bahati mbaya, yani bahati mbaya, Farahani pamoja na Aziza, watu wanamuona Masudi leo akiwa anaanza, wanaenda naye. Kwa hiyo makosa wanayaona leo. Umeelewa? Hawajawahi kuyaona makosa Ford ya kwanza, Toyota ya kwanza, Mazda ya kwanza, sijui nini ya kwanza, hawajawahi kuiona. Kwa sababu wanaiona Toyota ambayo ina miaka 80, 100. Wanaiona Ford ambayo ina miaka mingapi hiyo. Sasa kwa bahati nzuri wanamuona Masoud anavyoanza. Alafu kichwani wanailinganisha Mercedes Benz na KP. KP na miaka miwili au mmoja. Kuna gari na miaka 100. Umeelewa vizuri? Ila tunachoambia ni kwamba 2070 ni zamani ya, yani 2024 ni zamani ya 2070. Ikifika 2070 itakuwa miaka 50 huko pengine au 40 na kitu imeshakwenda. Kwa hiyo kama vile ambavyo alianza Ford moja, ukionyesha gari za kwanza leo usingenunua, si ndio? Hata China anatengeneza sana magari sasa hivi. Lakini juzi tu gari zake za kwanza miaka 20 30 iliyopita, yani zilikuwa ni za hovyo. Umeona? Kwa sasa hawa watu unaowaona hawa, wao wana kitu cha kukipimia. Umeona? Alafu wako na wewe. Ila mimi sina wasiwasi nao hawa kwa sababu wajukuu zao hawatoona.
Watakuja watabeng nayo.
Watu
Watabeng.
na ile ya kwanza ile ilivyotoka, nazungumzia baada ya maoni pia mkarudi tena mkaanza kufanyia maboresho kutokana na maoni, sababu kuna maoni ambayo yana make sense pia. Moja kati ya maboresho makubwa ya ile iliyopita na hii ni yapi ambayo yamefanyika?
Kwanza size, okay, tuchukue tu kutoka ya kwanza mpaka ya tatu. Sawa? Gari ya kwanza size yake ilikuwa ndogo sana. Size ya kwa maana ya body. Mota yake ilikuwa ndogo sana. Betri ilikuwa ndogo sana. Sawa. Gari ya kwanza nikitaja hivi pengine vitu vya kitaalamu vinaweza isieleweke, lakini mota yake ilikuwa ina kilowati kama 3. Betri yake ilikuwa ina volti 60, 72. Actually 60 kwa sababu ilikuwa na betri 5 za volti 12 12. Gari ya pili ikaongezeka ikawa na volti 72. Ukubwa wa gari ikaongezeka kidogo. Umeelewa? Na mota ikawa ina kilowati 5. Gari ya tatu ni mara tatu ya gari ya pili kwa maana ya uwezo wa mota.
Betri ina volt 96. Upana ni saizi sawa kabisa na Suzuki Carry. Umeelewa? Sasa binadamu tunatamani kitu kikifanya tu, na ndio maana hatufanyi. Unataka pap ukifanya kitokelezea hapo hapo. Lakini binadamu ameumbiwa process, mchakato lazima upitie. Na katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu binadamu anawekewa huu utaratibu wa kusubiri. Angetaka Mwenyezi Mungu Farahani ungezaliwa una miaka 19.
Kabisa.
Pap umetoka unakimbia. Lakini brother, ukizaliwa wewe huoni, husikii, hutembei, hufanyi, wewe ni hujui chochote.
Kabisa.
Alafu taratibu unakuwa, tangu huna akili, maso zako zinaongezewa uwezo, huwezi kunyanyua kitu, unaweza kunyanyua. Ni mchakato ambapo watu wengi hawauwezi, hawataki kuufata. Wanataka pap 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 pap. Sasa ile pap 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 kisipotokea anaacha. Na watu wengi wanaumia kwa sababu wana ideas lakini hawazifanyi.
Kabisa.
Sasa kikuona unafanya na muuma wakati mwingine, hili jitu vipi hili?
Ndio.
Umeelewa?
Na hapo hapo moja kati ya kitu ambacho labda nilikuwa nakiwaza pia kwamba Mkubwa Kipanya ni cartoonist, mwandishi. Mambo ya magari ni mechanics, mambo ya physics, mambo ya hesabu haya. Kuna mwingine niona comment moja akasema, Masudi bana atakuwa kapewa Ulaya huko, kapewa script ile anakuja kuifanya tumuone ya kwake. Masudi bana mwandishi, sasa mwandishi vitu ana sio taaluma yake. Tupitishe kwanza ile idea ilitoka wapi mpaka ukaja kuwaza wazo ambalo ni nje ya field ambayo unafanya. Je, kuna mtu ambaye alikuwa nyuma kwamba bana tufanye hivi ama ilikuwaje?
Kwanza mtu ambaye anasema hii kitu pengine kapewa, mi kwangu naisikia raha. Hata kuna mtu mmoja aliwahi kusema tumenunua gari China. Mi wananipa faraja kwa sababu gani? Kumbe tumefanya kitu kizuri. Unaona eh? Actually jana wakati mheshimiwa, nitajibu swali lako, wakati mheshimiwa waziri wa viwanda anakuja kufunga, wakati anafika kwenye banda letu, akaniambia Masudi, mi sikuwa na picha hii, na alitamka akasema kwa sababu mimi nilikuwa najua ni makopokopo tu. Alitamka pale tukiwa kwenye gari, na baadaye alipokuwa kwenye podium anahutubia akasema, bwana, mimi nilikuwa najua ni mkweche mkweche, kwa sababu sisi tumeshazoea. Yaani sisi tumeshazoea mtu anaendesha gari anatembea hapa na pale alafu kimya. Lakini ile sisi tulivyo struggle kwenye kuhakikisha kwamba finishing na hatujaridhika, hatujafika pale ambapo tunapataka. Watu wengi sana hawaamini. Sasa kujibu swali lako la wewe unachora katuni huku kwenye media imekuwaje? Niliwahi kusema muogopeni sana mchoraji. Unaona hiyo meza hiyo ilichorwa hiyo kabla ya kutengenezwa, kiti kilichorwa. Sasa ukizungumzia kuchora, mzungumzia mchoraji, umeelewa? Basi tu watu wengi hawataki kwenda labda hatua moja zaidi, lakini mchoraji mwenye uwezo wa kukifikiria kitu alafu akakichora, akitaka kutengeneza anatengeneza. Yes. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote nyuma. Ni mawazo ambayo mimi nimekuwa na mimi napenda kutengeneza, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao hawaiogopi, yani ngozi haiwasumbui. Umeelewa eh? Mimi naamini kuna wazungu wajinga, sawa, kuna Wachina wajinga, kama vile kuna Waafrika wajinga, na vile vile kuna Waafrika werevu, wana uwezo mkubwa ambao tu hatupati nafasi ya kuwanyanyua.
Kwenye jamii ya haiwezekani, Masudi akaleta kwamba inawezekana.
Yes.
Kuna wale vijana ambao bado wanaishi kwenye yale mawazo ya kwamba siwezi kufanya hiki, siwezi kutengeneza hiki kikafika sehemu kwa sababu jamii yangu haikubali vinavyotoka hapa nyumbani. Kitu gani ambacho Masudi unaweza kusimama ukasema kwa huyo kijana ambaye bado anayumbishwa na ile haiwezekani, akiangalia kutoka kwako?
Kwanza ni makosa kuamini kitu hakiwezekani. Nitakukubaliana na wewe, kitu ambacho kiwezekani ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa kibinadamu. Sawa? Lakini vitu ambavyo mwingine anatengeneza, wewe pia unaweza ukatengeneza. Inaweza ikakuchukua muda. Ndio yale yale ambayo unasema, leo ukiangalia smartphone, hapa ilipofika unaishangaa kwa sababu unaiangalia hii ya leo. Au uangalii simu ilikotokea. Mobile phone, simu ya mkononi ilitokea wapi? Ilikuwaje? Mnakumbuka nyinyi simu ilikuwa kubwa, betri kubwa kama matofali.
Alafu kadri siku zinavyokwenda inaboreshwa. Unaona? Sasa leo ukitaka kufanya kitu wewe unataka kuanzia pale ambapo watu walipo. Lazima uanze moja. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana. Kikubwa watu wengi hatupendi kuanza. Unajua tuna ideas, tunapenda kuwa na hadithi, alafu ukiweka kwa watu pengine watu wanakukatisha tamaa. Hasa ukikutana na mjitu kama Masoud Kipanya ambao wala hawajali. Umeona, kwa sababu mimi natimiza wajibu wangu, sifanyi kushindana na mtu yoyote. Umeona, mimi najua kuna watu wengi pia nawasaidia kuambia kwamba bana, hicho ulichokifikiria kinaweza kikafanyika. Yes.
Wakati Mheshimiwa Waziri anazungumza akasema, akamwambia katibu mkuu ikiwezekana, ikiwapendeza wao pia wawe sehemu ya kununua hilo gari, na ikiwezekana yeye aanze kuendesha pia mwenyewe bila hata kuwa na driver. Tutarajie kwamba KP Motors tayari ameshajidhatiti kuingia sokoni.
Yes, lakini hatuwezi kuenda kama ambavyo makampuni makubwa yanafanya. Uwezo wetu wa kifedha ni mdogo, sawa, hatuna mavifaa mengi. Kwa hiyo kwa kuanzia tuko tayari kutengeneza gari kwa muda mrefu sana. Kuna kinywaji sitokitaja hapa, mwaka wa kwanza waliuza chupa 6 tu. Soda maarufu sana. Umeelewa? Chupa 6 tu waliuza. Kwa hiyo lakini ni kwa sababu ndio huko mwanzoni miaka hiyo iliyo nani. Kwa hiyo na sisi tutaenda na gari moja moja. Na tunaipenda hiyo kwa sababu gani? Hata kwenye kukosea kwake ni rahisi kurekebisha kwa sababu wa wazi boom. Unaweza ukatamani itokee uwe na bilioni 50. Umeona? Lakini huwezi kujifunza ukitoka tu ukawa na bilioni 50. Ni hivi hivi kidogo kidogo unaweka, unapitia zile hatua ngumu, unajikwaa, unaanguka, unarekebisha mpaka kinaeleweka. Kwa hiyo yes, kwenye hii gari ya tatu ambayo ndio tumeitoa, tunaona kabisa ni gari ambayo inafaa kwa kuanzia kwa watu kuwauzia. Na sisi actually tumeplani tuna gari kama 13 hivi. Sisi tulichokifikiria mwanzoni kabisa, of course mtu akitaka kununua tutamuuzia, lakini plani yetu ni kwamba tutakapozikamilisha hizi gari kama 13 kwa kuanzia, sisi tutazikabidhi kwa madereva wetu, sawa, alafu waanze kuzifanyia kazi, kwa sababu tuta introduce na application kama ya hizi taxi mtandao. Sisi tutaitangaza application ya Kipanya ambayo ukitaka unataka una friji lako, una mifuko yako ya simenti, una mzigo wako, unaiita kwa bei nafuu, kwa sababu si bei yetu itakuwa cheap sana. Kwa hiyo tunawakabidhi madereva waanze kuzitumia. Na sababu ya kuwakabidhi madereva ni kwamba moja, kufanya promotion, sawa, lakini pili kutest. Promotion kwa maana ya kwamba bado watu unajua hawaamini, si ndio? Lakini mimi sishangai kwa sababu hata hizi automatic mnazoziona hizi leo zilipokuwa zinaingia, watu wengi walisema haiwezekani, sisi tumeshazoea kutia gia hivi, sasa gia inaingia yenyewe, hizi gari zitaharibika upesi. Kwa hiyo binadamu siku zote kwenye kitu kipya, kitu cha kwanza anakuwa mzito hivi, na ndio maana tunaitambulisha kwa utaratibu huo.
Sawa, hapo hapo kuna sasa hivi zishapata sasa hivi kila kitu sawa, kwa mtu akitaka kununua zinaruhusiwa kununuliwa sasa hivi.
Yes, of course kwa order, kwa maana ya kwamba bado sisi kuna baadhi ya parts tunaagiza. Yaani sisi tukianza kuuza tutaanza kwa milioni kama 26.
Gharama ikoje? Milioni 26 moja.
Yes, moja.
Ndio. Na hapo sasa kwa mfano akina itapanda bei eh?
Lakini itapanda muda si mrefu.
Sasa hapo hapo kwa nazungumzia akina Ford hawa ambao walianza from the scratch taratibu wakafika. Lakini ukisoma historia zao ni watu ambao investors waliwaamini kwamba tuweke hela tuone namna gani itakavyokuwa. Kwa hiyo hapo nimekusikia ukizungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zinatokea. Kuna wakati unatamani uwe na bilioni 50 ya pamoja project iweze kwenda. Hakuna wafanyabiashara au wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza kwenye hichi ambacho unakifanya.
Wapo, lakini wako makini sana. Najua wapo, lakini hawawezi kuja mpaka waone. Na ndio maana unaona sisi 2022 tulitoa gari ya kwanza, tukatoa baadaye gari ya pili, tumetoa hii ya tatu. Hii gari nyeupe, hii ya kijani ni ya pili. Gari ambayo tumeionyesha juzi, hii ya tatu ni Mungu akipenda mimi nitaanza kuitumia mimi mwenyewe. Umeelewa? Kama sehemu pia ya kuwaonyesha watu. Kwa hiyo wawekezaji wapo, mifumo ya kiwekezaji ipo. Na mara kadhaa mimi nimeulizwa kwa nini usiende benki?
Hata benki pia usifanye haraka. Hata kina Ford watu hawakuanza hawakuingiza tu fedha siku ya kwanza.
Kabisa.
So unajua ilichukua muda sana kwenye kwenda kwenye kuaminika.
Muda.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata sisi pia, kwanza mimi napenda pia wanavyochelewa, kwa sababu kuna namna tena hii inawafundisha na ninyi, ukiwa na wazo lako, watu wakija mapema, ukiwa desperate, ukiwa na shida, unawapa wazo lako kwa hela ndogo. Umeelewa eh? Lakini ukistruggle ukaenda ukawa umesimama vizuri, unakaa nao mezani vizuri, hiyo sichukui.
Kwa uko tayari wakija sasa chini?
Of course, lazima utaratibu wa watu kufanya nao, siwezi kufanya peke yangu
Upo tayari kuuza wazo?
kabisa.
Kuwauzia watu Haupo tayari.
Hapana. Kuuza hapana.
Lakini kupartner inawezekana.
Tunafanya kupatna sio tatizo.
Ila kuuza haiwezekani.
Kuuza sasa mimi nitafanya nini? Unakuwa kama muuza madafu, unataka kununua madafu yote, mimi nitauza nini?
Na mkubwa hapo hapo unazungumzia hiyo ni kwamba unachokifanya, kuna makampuni tayari yako established kabisa. Watu wanaleta magari yao, wanafanya biashara. Kuna mataifa ambayo tayari yako established kwamba bana, soko langu ni Afrika. Yaani natengeneza hizi chuma zangu, soko langu lipo Afrika, nitauza, zitanunulika kwa gharama hizi na hizi na hizi. Watu washapiga projection miaka 10 20 mbele.
Ndio.
Kwa unaingia kwenye vita yani unaingia kwenye vita dhidi ya super powers kwamba kuna watu ambao tayari wewe ukishaweka hizi gari sokoni, maana yake kutakuwa na unafuu ambao Watanzania labda watazipata, watu wa Afrika watazipata, wataupata. Kuna namna unatishika hivi kwamba ni ndoto kubwa, lakini unaona sasa kuna sehemu huko unaenda kupishana na watu.
Hayo magari unayoyaona hayo hayakuanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka mmoja. Kuna walioanza, alafu kuna waliofuatia, kuna waliotishika, waliotisha. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida. Yaani unapo tuchukulia mfano hata redio. Zilikuwepo redio, zilikuwepo TV, lakini wengine wanakuja. Na ni kuwa tayari tuna ile mikiki mikiki. Umeelewa eh? Alafu soko hili ni kubwa sana. Hamna mtu ambaye anaweza akalimudu soko lote yeye peke yake. Umeona? Kwa hiyo sisi tuko tayari kwenye utaratibu huo. Tutaenda mdogo mdogo. Wao wakipita kwa juu, sisi tunapita pembeni namna hiyo, umeona? Lakini mwisho wa siku mimi naamini tutapenya.
Okay. Kuna vitu vingi ambavyo tunaamini KP Motors mtakuwa mnaendelea kuvichora kwa ajili ya kuvileta kwenye jamii ambayo mara zote inahisi kwamba vitu bora ni vya kutoka nje baada ya magari. Naamini hujaishia hapo KP, kuna vitu vingine vitafuata kutoka KP Motors.
Labda bajaji, labda baskeli, pikipiki.
Sio bajaji, lakini kwa mfano hizi gari tumeanza sisi na gari za mizigo na kuna sababu. Leo sisi tungeanza na gari za kutembelea, ushindani wake ungekuwa ni mgumu sana, kwa sababu kukushawishi wewe utoke usinunue Toyota IST kwa mfano, ukanunue kikopokopo chetu, yani ingekuwa ngumu, yani ingekuwa ngumu sana. Lakini sisi tunaamini kama kuna pikipiki za miguu mitatu, yani mradi zibebe mizigo uende, basi sisi tuna uwezo wa kushindana nazo zile, kwamba ile ipo na sisi ya kwetu itaingia, na tutakwambia kabisa na wewe utabeba, isipokuwa ya kwetu kimya kimya, uingie petrol station unachaji kama unavyochaji simu yako nyumbani. Umeona? Kwa hiyo tumeanza na hiyo, lakini kuna sample moja ya gari ya abiria kama 7 tulikuwa tumesha design, tulikuwa tumeshaanza kuishughulikia, lakini tunataka tupush kwanza hizi za mizigo.
Nishati yake ni umeme peke yake.
Umeme, yeah.
Umeme. Hujafikiria labda sana mafuta labda
Dunia inaondoka huko.
kabisa. Sawa.
Kweli.
Na hapo hapo sasa. Masudi anafanya kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu mwisho wa siku ni mafanikio yako, lakini pia mafanikio kama nchi kwamba kwenye automobiles tumeingia, tumefanya kitu. Masudi anaagiza baadhi ya malighafi kutokea nje. Anazileta nchini kwa ajili ya hiki ambacho anakifanya. Kuna namna, na hata hii inatazamwa kama biashara, lakini mimi nataka niitazame kama huduma. Kuna namna unafuu serikali wamekupa kwenye masuala ya kodi unapoagiza hizo malighafi kutokea nje, na baada ya hapo sasa zikishaingia hivyo kwamba sasa ziende, kuna unafuu wote serikali wamekupa mpaka hivi sasa?
Yes.
Unafuu upo kwa sababu unaona, mimi natakiwa kujisajili na TIC kama mwekezaji wa ndani. Kuna vitu vilikuwa vinatuchelewesha, baadhi ya documents fulani hivi ambazo tunakwenda kuzikamilisha muda si mrefu. Milango ya TIC iko wazi, na sisi kama Watanzania tumependelewa. Sisi tunatakiwa kuwa na wastani wa, unazungumzia dola 50,000, sio cash. Yani ule uwekezaji wako, mashine yako hii, mashine yako hii, jengo na nini, vile vyote vinapigiwa hesabu, vikifika wastani wa dola 50,000 ambayo ni kama milioni 100 na kitu, ambayo watu wengi wanamudu kwa sababu sio hela cash bank. Sasa ukishajisajili kule, kuna hizo incentives nyingi sana za kikodi ambazo unazipata kwa ile mizigo ambayo unakuwa unaiagiza. Hilo ni moja, lakini kingine, watu wengi wanapozungumzia support ya serikali wanafikiria fedha zaidi, lakini lazima mjiangalie, sisi tuna shida nyingi sana kama taifa. Umeona? Mimi nikiangalia kwa mfano TBS ambalo ndi shirika letu la viwango, namna ambalo limefungua milango kwa ajili ya KP Motors tangu tunaanza mpaka sasa hivi ni msaada mmoja mkubwa sana. Huwa anasema kwamba kitendo cha kutoambiwa acha kutengeneza magari kwangu mimi ni msaada mkubwa sana, kwa sababu ongeweza kuja kutuambia no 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 no, angalia magari yanayopita barabarani yana hiki na wewe unanielewa. Kwa hiyo kitendo cha serikali kutukataza kwangu mimi bado pia nauona ni msaada mwingine mkubwa sana. Lakini kingine ni kwamba kwa mfano sasa hivi kiwanda chetu kinahamia katika maeneo katika majengo ya TIRDO. TIRDO ni Tanzania Industrial Research and Development Organization. Ni taasisi ya serikali ambayo inadili na masuala ya utafiti wa kiviwanda. Umeona eh? Kwa hiyo tunakwenda kuwa under TIRDO kwa sababu ndani kuna wataalamu ambao wanafanya research kuhusu vitu mbalimbali. Hivi vitu ambavyo tunaviagiza kutoka nje, wanataka tukae chini tuangalie mota, namna tunaweza tukafanya reverse engineering kuangalia namna ambayo inatengenezwa hapa, batteries za lithium na vitu vingine vingine. Kwa hiyo hiyo yote ni mikono ya serikali ambayo wanakutengenezea wepesi. Hata endorsement ambayo inafanywa na waziri wa viwanda ni msaada, kwa sababu kila mtu okay, waziri ameiona ile gari. Kwa hiyo yote ni sehemu ya namna ambavyo unatengenezewa platform ya wewe kupanda kuweza kupenya. Unatarajia yes, ningepewa sijui bilioni ngapi, na wakati mwingine pia vya kupewa pewa sana haui strong. Yes.
Ninajua Masoud unafuatilia vitu vingi sana, lakini zaidi yawezekana au kwa namna ambavyo mimi nakuona au nachokiona, unapenda sana magari. Kuna siku unatamani brand yako ya KP Motors isiwe tu Tanzania, iwe kote ulimwenguni.
Magari makali sio
Magari makali rafiki yangu, sijataka kuya mention, sijataka kumalizia.
sababu gari hata Malisa analo. Sema magari makali. Weka sawa hapo.
Ndoto hiyo ninayo. Kila mtu kila anachokifanya anatamani akawe mkubwa, sawa. Ukimuuliza mdogo wangu hapa Farana, anatamani mwisho wa siku awe commentator mkubwa sana wa masuala ya football, si ndio? Aziza, una yote hizo matamanio tunayo. Awe modo baka kashachelewa, anaweza kwenda.
Yupo bado miaka 23.
Matamanio hayo tunayo, na sisi tunalianzisha hili jambo. Unajua Henry Ford hayupo sasa hivi. Toyota, maana sio Toyota, Toyota mwenyewe hayupo, lakini walipanda ile mbegu, walianzisha, alafu inakuja inadakwa na watu wengine, inakwenda. Kwa hiyo huko kesho na kesho kutwa hatutokuwepo sisi wengine, lakini tunaamini kabisa hiki ambacho tunakianzisha kitakwenda mbali zaidi.
Kita.
Hata na gari za aina tofauti tofauti. Nyinyi sijui kama mmepata bahati ya kuangalia gari ambazo Mchina anatengeneza hivi sasa. I say, yaani gari ambazo anatengeneza Mchina ni gari ambazo leo ukiwekewa gari brand ya China na ukiwekewa na Tesla, kama hujaambiwa hii ni Tesla, hii China, huchukui Tesla kwa sababu ya design. Sasa unapozungumzia design, ni designers ambao viwanda vya magari vinawachukua kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo KP Motors kesho na kesho kutwa kuwa na designers wakubwa wa aina fulani ya magari sio issue ya kutisha. Kwa hiyo hizo ndoto zipo za kufikiria huko mbele.
Inshallah tunaomba ikawe hivyo.
Amen.
Ila sisi tukiwa tunasema yo my homeboy brand. Hey, aya twende.
Nilikuwa na swali moja hivi. Ni swali mbona la kipumbavu sana.
Liulize, hakuna swala la kijinga.
Lakini sasa acha tu niliulize. Unajua familia zetu hizi, mtu anakaa nyumba ile nyumba baba akamwandika mtoto fulani, atarithi ile. Ile akamwandika mtoto fulani. Masudi kwenye mirathi atamwandika nani kampuni? Utamwandika mtoto wako au una partnership na mtu ambaye wako ndani, au ni Masudi ya kwake mwenyewe? Alafu katika watoto wake huyu ngoja nimpe, hata ikitokea kesho sipo, yeye ndo ataisimamia hiyo.
Iko hivi. Yani unapokuwa na kampuni unafata mifumo ya kawaida kabisa ya uendeshaji wa kampuni. Sawa? Unaweza ukawa wewe mwanzilishi una shares, sawa? Farahani ana shares, sawa? Masudi labda let's say ana 51, alafu 49 imegawanyika gawanyika kwa ajili ya kukuza mtaji, si ndio? Ule mgawanyo wa kishare uko unatambulika vizuri kabisa, sawa? Maana yake ni kwamba hata watoto wako wanapoingia, kwanza wanaingia kama waajiriwa.
Ndio.
Hakuna ule ujinga hii kaleta baba sijui nini. Yaani huna hata nafasi ya kutafuna. Yaani unaweza ukaajiriwa kutokana na elimu yako. Na kufa mchezo tunakufaya vile vile.
Elimu.
Umeelewa eh? Maana yake ni kwamba kampuni itaendeshwa katika utaratibu ambao upo kabisa. Inapofika nyakati za gawio, yani mwenye share anachukua hiki, kwa maana ya kwamba faida huyo anachukua. Sasa zile share za kwako, mwisho wa siku wewe na wewe pia una nguvu ya kuziweka kwa watu wako. Sio umiliki wa moja kwa moja wa kampuni. Bado, na wanaweza kawa wanamiliki kampuni. Itafika kipindi, kwa mfano, mimi naweza nisiwe sehemu ya kampuni pamoja na kwamba nina share.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa maana ya kwamba management, yani kwa maana ya uongozi, bodi, vitu vyote vina run na wewe unalipwa mshahara wako. Na ukizingua unaambiwa toka.
Kabisa.
Yes.
Na hapo hapo kwa umezungumzia hii. Labda sasa wakati tunazungumzia hapo kwenye huu mfumo sasa ambavyo ulivyo Masudi, kampuni KP Motors ambayo iko pale ndo brand. Mimi nataka nifahamu hiyo siku ambayo ile wazo lako sasa lishakuja pap, limekubali kwamba hiki ndo nacho sasa nataka nikakifanya. Mara zote great thinkers yeye analiwaza ile wazo la kipumbavu, ile wazo la kijinga, nikamshirikishe mjinga gani ambaye atanisupport. Unajua fuatilia Albert Einstein alikuwa anasema kwamba hata alivyogundua ile formula ya kutengeneza atomic, akasema hii ni wazo la kijinga sana. Sasa mjinga gani ambaye ataniamini ili niendelee? Ulimtafuta nani? Akasema bana, na wazo hili. Wewe unalionaje? Na reaction yake ilikuwaje?
Siku, of course, ila mimi siku kwa sababu nilijua sikumtafuta mtu. Ila mimi nilianza, alafu kuna timu ikawa inasogea. Na mtu mmoja, kama ulikuwa unaangalia Maisha Plus, yule babu wa Maisha Plus ni mmoja kati ya watu ambao wananiamini sana. Naona siku nikimwambia tuingie shimoni ataingia. Yule jamaa ananiamini yule bwana, si na ndo ambaye niko naye na ndo msaidizi wangu. Ananiamini. Umeelewa eh? Ehe, ananiamini sana. Sasa hata sijui kwa nini ananiamini. Kwa hiyo yeye nilimwambia tunafanya hivi. Sio unaonaje? Nilimwambia tunafanya kitu fulani. Sawa, nitengeneze tayarisha hapa, mwite yule, mwite lete pale, tunakwenda. Kwa hiyo lakini umenikumbusha kwa sababu wakati kuna mtu mmoja tulikuwa tuko Sido. Kuna mtu mmoja alikuja akasema, bwana, mimi napenda sana hivi mnachokifanya. Mimi nataka mje kwenye eneo langu. Wale watu walikuwa wanakuja, tunakaa kwenye vikao. Nakumbuka nilimuuliza si chini ya mara 10. Nikamuuliza, ukichaa ambao mimi ninao, nyie mnao? Umeelewa eh? Akaniambia, usio unaweza. Nikamwambia kila baada ya muda naambia, jamani, uenda wazimu ambao mimi nao, nyie mnao, mtanielewa?
Mimi nao.
Kwa sababu hii ni kitu ambacho hakikupi faida leo au kesho. Umeelewa eh?
Ndio.
Na hakuna guarantee ya kitu kufanikiwa. Kwa sababu fikiria Farahani, tangu 2019 tuseme 20, sisi tunaingiza hela tu, hazirudi. Kwa sababu mafundi, vifaa, sijui nini, vyote ni kwamba tunapeleka hela.
Sasa huo sio ukichaa.
Ukichaa.
Unajua nyumbani kwako tangu wanakuuliza gari inaendelea mpaka hawaulizi tena.
Ah, nyumbani kwa
Vipi? Mwisho hawaulizi kwa sababu yani haitokei katika muda ambao watu wao wanataka.
Na kuna ambao walikosa kuamini, wanaona tunatupa hela hapa sasa.
Ila bahati nzuri hiyo sikuipata sana kwa sababu nami kidogo kichwa changu wenyewe wanakielewa elewa. Ila wanachoka kwenye muda. Umeona eh?
Mbona hakiji?
Kusubiri.
Kwa sababu huu ni mwaka wa 5, fikiria. Mpaka tulianza 2019 ndio tumepata ofisi SIDO ilikuwa. Leo 2024. Na ndio kwanza asubuhi. Umeona? Kwa hiyo niliwauliza watu ukicha mara kadhaa nilikuwa nawauliza. Lakini nilikwenda baadaye nikagundua hawana ukichaa ambao mimi ninao. Kwa hiyo ndio maana na huku mwanzoni unatakiwa kuwa makini sana kwenye kutengeneza hiyo partnership na watu. Ni bora isije huku chini. Kwa sababu kama mtu akiweka hela yake, alafu baada ya vipi? Sasa bado. Alafu anza kusema sasa sikiliza. Ile hela nusu unaweza ukanipa. Umeelewa? Kwa hiyo dawa yake huku usikaribishe watu mpaka mti uje kabisa unakuwa mkubwa hivi. Yes.
Central ya leo tuko na Masoud Kipanya kutoka KP Motors ambaye kiukweli tunaendelea kuamini ndoto yake itaendelea kuwa kubwa zaidi kwa sababu hakuamua kuifungia tu, ameitoa, tumeiona na tunaamini mwanzo wake ni mzuri na lazima tufike kule ambako anatarajia au anatamani kufika pia. Chochote kabla tujaenda kumaliza kutoka KP Motors ambacho wanatamani Watanzania wajue.
Ni hiki cha ambacho sisi kinatuchochea sana. Mi binafsi kinanichochea sana. Wasiwasi wa watu. Unajua wasiwasi wa watu. Yani kuna ambao wanaona ni wazo la, yani kama haiwezekani. Kimsingi ni haiwezekani. Watu wengi wanaamini haiwezekani. Lakini pia kuna kundi la watu ambao walipaswa kufanya wao wakachelewa hawakufanya. Kuna ambao wanaona tu yani, umeona? Yani watu kama hawa ni wazuri sana. Namwambia mtazamaji, watu kama hawa ni wazuri sana. Yani usitegemee kusifiwa tu. Umenipata? Watu wana shock, watu wanaumwa wengine, watu wanasema haipaswi kuwa inawezekana, sababu sisi rangi hii haipaswi. Rangi hii kazi yake kula tu, kutumia vinavyotengenezwa na watu wengine. Kwa hiyo mimi nawaambia hizo zipo na zisikuvunje nguvu. Umeona bwana? Mimi na kinachonipa nguvu ni kwamba wajukuu zao watakuja kuelewa.
Kabisa. Ushindinge kali KP Motors.
Watoto wao watakuja kuelewa kwa sababu mimi watakuwa wanijui.
Wakati tunazungumza hapa ukamzungumzia babu wa Maisha Plus. Moja kati ya show ambayo ilikuwa ni dream ya vijana wengi sana kushiriki kwenye Maisha Plus. Umefikiria kurudisha Maisha Plus?
Itarudi, lakini sasa nimalizane na hii gari. Gari inanitia wazimu sana hii. Da.
Tumalize na gari kwanza.
Na wakati natembea naongea peke yangu.
We. Asante sana Masoud Kipanya kwa kuifanya siku ya leo iwe njema ya kuweza kufahamu mengi kutoka KP Motors, lakini asante kwa kila mmoja ambaye amesababisha Central ya leo kwenda hewani. Shukran sana kwa timu nzima, lakini Al Kashmir leo tukuungana naye, lakini kesho atapata time nzuri pia ya kutuambia huko alipo nini kinaendelea. Mkulima wa Morogoro Farahani Kiham, mtundu wa familia ya Central yuko hapa.
Pasi na shaka kabisa. Nashukuru sana, asante Legend kwa kufika. Tumepata busara nyingi na naamini kwa mwingine mwenye ndoto hatoifungia.
Shukrani sana.
Ataamka, ndoto ni kuamka na kuikimbilia. Jua watu hawatoamini. Kwa lazima utafute kichaa mwingine ambaye ataamini kwenye kichaa chako. Legend amezungumza, alitafuta mtu mmoja tu ambaye huyu hata ningesema twende kwenye lile shimo au bana huu mkojo kunywa, atakunywa.
Tunaenda naye. Anakunywa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na huyo mtu Ziza kwenye maisha yako ambaye ukisema kitu yeye atakifanya, kwamba bana ngoja tufanye, baadaye ndo atakuja kuuliza hivi kwa nini tulifanya.
Kabisa.
Sio, umeelewa? Lazima apatikane mtu. Ukikosa huyo mtu huwezi kwenda popote. Kwa hiyo mimi nafikiri Legend ametupa hiyo, ni kitu kikubwa sana. Wewe labda ulitegemea kumwona labda mwanahabari, ulitegemea kumwona mtu fulani, lakini hamna, ni babu wa maisha.